TotalEnergies is proud to have launched the Startupper of the Year Challenge in 32 African countries. Local juries name 3 laureates per country: Best Business Creation Project, Best Existing Startup Under 3 Years, and Best Female Entrepreneur. TotalEnergies congratulates the winners who will receive financial support, visibility, and personalized coaching. Discover the prize-winning projects on startupper.totalenergies.com.
Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi hiki maalum ambapo kampuni ya mafuta ya TotalEnergies Marketing Tanzania Limited inakuletea utoaji wa zawadi kwa wale washindi wa lile shindano la TotalEnergies Challenge Startup of the Year, ikiwa ni kwa mwaka wa tatu mfululizo, ambako leo zawadi hizi zimetolewa katika hoteli hii ya Grand Hyatt Kilimanjaro. Kuwaletea basi kipindi hiki naitwa Pascal Mayalla. Tuwaingize hapo ndani twende tukashuhudie tukio lenyewe la utoaji tuzo.
The second award for the best female entrepreneur of the year goes to none other but Helena Silas of Voice People. Let's put our hands together for Helena, ladies and gentlemen. Outstanding.
Mimi naitwa Constantine Edward, ni mwanzilishi wa kampuni ya AgriLife. So AgriLife tunatengeneza chakula cha kuku kwa kutumia wadudu. Tunazalisha wadudu aina ya black soldier fly. Hawa wadudu wana protini nyingi sana ukilinganisha na soybean au samaki ambazo zinatumika kwenye chakula cha kuku. Lakini kwa hawa wadudu tuna faida kwa sababu ukuaji wao ni mkubwa zaidi ukilinganisha na ukuaji wa soya au wa samaki ambazo zinatumika kwenye chakula cha kuku, na pia ni wadudu ambao ni wazuri kwa mazingira. Manake tunatumia uchafu kama chakula cha wadudu, wanakula uchafu alafu baadaye wanatupa protein ambayo tunaitengenezea kwenye chakula cha kuku.
Mpenzi mtazamaji, hawa unaowaona humu ndani ni wale wadudu wanaoitwa funza. Wanakaa kwenye uchafu, wanatembea hivi. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona kaka, watu wakisikia kuku anakula ananenepa, hawatajisikia kama siwezi tena kula kuku, kumbe alikuwa anakula funza.
Hapana, kwa sababu tunajaribu kuwaelezea watu kwamba kuku ambaye anatembea huko nje anakula vitu vingine vichafu zaidi kuliko hata ambavyo wewe unajua. Na kuku wanapenda sana wadudu. Kwa hiyo tukishawaambia kwamba kuku wanapenda sana wadudu na huko nje wanakula vitu vingine vichafu tofauti au zaidi ya hawa funza. Na hawa funza pia ni funza ambao wako ni safi, tunawafuga wenyewe, hawana madhara yoyote, hawana magonjwa yoyote. Wameanza sasa kuelewa, wanakuwa wanaomba waanze kupewa hii bidhaa kwa sababu imewapa manufaa makubwa sana kwenye kuku zao. Kuku wa nyama wanakuwa kwa uharaka zaidi na kuku wa mayai wanataga mayai makubwa zaidi. Asante.
Usiogope kusikia kuku wanakula funza wananenepa. Ni kweli wadudu wana protini nyingi kuliko hata mimea. Wale wanaokula kumbikumbi wanakula kumbikumbi wanakuwa na afya nzuri. Alafu kwa wale wenzetu wa Bukoba wanakula nsenene. Na kuna habari kuhusu nsenene kwa wale wadada wa Bukoba, wale mama zangu ambao mnajua mambo yenu, msije mkafikiri kwamba kuna kitu watu wa Bukoba wanafanya. Ni hizi senene, protini. Kaka, unapatikania wapi na watu wapataji hizi huduma na Total imekusaidiaje?
Ndio. Sisi tunapatikana Morogoro kwa sasa hivi. Ukitaka unaweza ukatutafuta, tuko Morogoro, au ukiingia kama ni Instagram ukiandika AgriLife, au ukiingia tu Google ukiandika AgriLife Tanzania utatupata. Kwa hiyo ushindi ambao tumeupata kwa Total utatusaidia kuweza kuongeza uzalishaji wetu. Kwa sasa hivi tunazalisha tani 1 ya chakula hichi cha wadudu kwa mwezi, lakini kwa ushindi tulioupata tutamalizia banda letu ambao tunalijenga jipya na kununua mashine pia, pamoja na kununua hii Hii pikipiki ndogo ambayo itatusaidia kuwa tunasafirisha uchafu kutoka sehemu ambayo tunauchukua mpaka sehemu yetu ya kuzalisha, na mwishoni mwa mwaka tunatumaini kuwa na uwezo wa kutengeneza tani 4 za chakula hichi cha kuku kwa kutumia wadudu. Asante.
Mpenzi mtazamaji, ukisikia ubunifu ndio huo. Hili ni wazo la ubunifu. Hawa wadudu watu wanaona kama uchafu, kumbe kitu ambacho unakiona uchafu kwako kina faida kubwa mno. Vijana wabunifu na Total Energy Tanzania imeamua kuwasupport, kuwawezesha. Na hebu shika ile milioni 20 yako watu waweze kuona. Jamani, haya ndio mambo ya Total Energy. Na unawaambia nini Total sasa?
Total nawaambia asante sana kwanza, na pia naambia waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuwasaidia vijana ambao wanabunifu hawana mitaji. Maana yake wakifanya hivi na wengi wakijitokeza wakafanya hivi, vijana wengi sana wana mawazo ya kibunifu lakini hawana mitaji ya kuweza kuwasaidia wao kuanza. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hicho walichokifanya na kuomba waendelee zaidi na zaidi kufanya hivi miaka mingine ijayo.
Mpenzi mtazamaji, hapo nyuma unaona ni background ya wana Total wale wa idara ya mawasiliano. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha utoaji wa tuzo na zile zawadi kwa washindi wa Total Challenge Startup of the Year, hii ikiwa ni mara ya tatu. Kwa niaba ya Total Energy Tanzania, timu yangu ya PPR naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.
Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming TotalEnergies.